Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Vile vile napenda kushukuru familia yangu, napenda kushukuru timu yangu kwa ujumla kwa ushirikiano na support wanayonipa na kunionyesha. Siku hii ya leo tumeenda kulaunch ama kuzindua ofisi yetu mpya inayoitwa Connection Unisex House of Beauty. Ofisi hii inahusika na mambo ya urembo, yani usafi wa mwili, yani kutengeneza nywele, kucha, upande wa kiume tunakata nywele kwa wanawake na wanaume pia, maana siku hizi haijalishi. Na vile vile tunatoa huduma kwa maharusi ya makeup. Kwa hiyo kuna huduma nyingi sana zinapatikana hapa Connection Unisex House of Beauty. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania wote. Tumejali, tumefikiria na tumeangalia pia hali za Watanzania. Kwa hiyo tumeweka bei za kawaida sana. Kwa hiyo muda wowote tunatoa huduma, yani tunahitaji kuwahudumia Watanzania kwa moyo mmoja, na hiyo ndo lengo kubwa la kufungua Connection Unisex House of Beauty. Kwa nini nimefikiria kufungua Connection Unisex House of Beauty? Kwa sababu unakuta mimi nataka kwenda saluni, inabidi nimwache mtoto saluni nyingine, mimi niende saluni nyingine. Kwa ukija hapa una maana unaweza ukaja na familia nzima. Ina maana unaweza ukaja na mtoto wako, mume wako na we mwenyewe pia ukapata huduma. Kwa hiyo nawaita au nawakaribisha Watanzania wote waweze kufika Connection Unisex House of Beauty. Kikubwa napenda kuwashukuru Mungu, napenda kuwashukuru wote mlioweza kufika hapa siku hii ya leo. Nawaomba tupeane support, nawaomba mtupe support, maana lengo kubwa ni kutoa huduma kwa Watanzania ambayo ni huduma nzuri, lakini pia kwa bei ambayo inaridhisha kwa Watanzania wote. Na hilo ndo lengo la kuwaita hapa siku ya leo.
Labda kuna ushirikiano wa wewe na mtu yeyote kwenye shughuli yako ambayo
Yes, ushirikiano wa mimi na mtu yoyote upo. Tutakapokuwa tayari na kuweka mambo yetu na mikataba yetu sawa, basi mtamfahamu ni mtu gani na kwa nini tumeamua kushirikiana kwenye hili.
Na labda vipi kuhusu swala la utofauti, maana wasanii wengi wamekuwa wakija na brand zao kama hivi, lakini kwenye swala la ubora kidogo kunakuwa na changamoto. Kipi hasa ambacho wewe unaweza ukaja nacho kwa cha tofauti?
Cha tofauti ambacho mnaweza mkapata hapa au Watanzania wanaweza wakapata hapa Connection. Kwanza unaweza ukaja na familia kama nilivyosema kwamba ukaja wewe, baba, mama na mtoto mkapata huduma kwa pamoja. Lakini vile vile tunazingatia usafi na muonekano mzuri, which sehemu nyingine unaenda unapata huduma lakini mtu hahisi kukupa ile hospitality nzuri, anahisi kwamba wewe una deserve kwenda. Lakini hapa sisi tunahitaji ufike ili tuweze kukupatia huduma nzuri. Yani sisi nia yetu ni kutoa huduma nzuri kwa Watanzania wote, na hilo ndo lengo kubwa. Lakini hiyo ni tofauti kubwa kwetu kwamba tunazingatia usafi lakini na muonekano ulio mzuri.
hali ngumu kidogo sasa hivi, labda tujue kuhusiana na masuala ya Kimango kunakaaje pale?
Hali ngumu kidogo ni kweli, lakini hatutakiwi kusema hali ni ngumu. Unajua mimi nikifikiria nilipotoka na hapa nilipo, kitu ambacho huwa nafanya ni kumshukuru Mungu tu, kwa sababu naweza kulisha familia yangu, naweza kupeleka watoto shule na mimi mwenyewe kukidhi mahitaji yangu. Naona nachotakiwa kufanya ni kuongeza juhudi. Kwa hiyo sitaki kusema hali ni ngumu, lakini nataka kuwa convince au kuwaomba vijana wenzangu kwamba tuongeze juhudi kwenye kile chochote kile ambacho unakifanya na tutaweza kuona matunda.
Kwa bei za Mtanzania wa kawaida kabisa.
Bei za Mtanzania kawaida, yani ndio maana tumeanza na asilimia 25, lakini vile vile huduma inayotolewa hapa nadhani hata bei inafanana. Kwa hiyo ni bei za kawaida za Kitanzania au za Mtanzania wa kawaida.
Mimi nikirudi katika masuala ya filamu, huwa tunaamini kuwa msanii ni kioo cha jamii, na mara nyingi msanii kazi yake ni kuelimisha jamii na kuiburudisha, lakini tumeona wasanii wengi wanatumia sanaa yao kuipotosha jamii. So unaizungumziaje?
Nikiongelea swala la wasanii kusapoti, I mean kupotosha jamii, napenda kuongelea sasa kijamii kwa ujumla kwamba tumeumbwa tofauti. Sisi hapa wote tuko hapa, yani kila mtu na talanta yake. Lakini ukiingia ukiacha tu wasanii ambao wanaonekana sana, lakini pia nje ya wasanii kuna watu ambao ni wa kawaida. Kwa hiyo sitaki kuongelea sana wale ambao wanapotosha jamii, lakini nataka kuongelea kwamba ukiwa msanii tujitahidi kufanya vile ambavyo Kwanza vinapendeza kwenye macho ya Watanzania au macho ya jamii yetu, lakini vile vile kuwe na vijana ambao wanatuangalia kuiga mfano mzuri kutoka kwetu. Kwa hiyo kupotosha jamii ni mtu na tabia yake, kwamba unaweza ukawa baba lakini ukapotosha familia. Kwa hiyo ni nataka tu kuinspire watu tuendelee kufanya vizuri ili jamii nyingine inayotuangalia au jamii yetu inayotuangalia iweze kuiga mazuri kutoka kwetu.
Sisi kama vijana ambao mimi kama mimi, wewe ni miongoni mwa role model wangu ambao unajifunza, unanithibitishia vipi kwamba biashara yako itadumu ndani ya miaka 10 na zaidi?
Okay, kwanza niseme kitu kimoja. Kwenye kile ninachokifanya huwa napenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Na huwa mimi siamini kwenye kufeli. Katika kufeli huwa naamini kuna kujifunza ndani yake. Kwa hiyo sisemi kwamba najithibitishia kwamba biashara yangu itadumu ndani ya miaka 10, lakini kwa uwezo wa Mungu naamini kwamba inaweza ikadumu zaidi ya miaka 20 kwa uwezo wa Mungu. Kwa vile vile ambacho ninachotaka kukisema kwamba tusiwe na roho za kukata tamaa, kwa sababu mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ni ile roho ambayo unajiambia kwamba labda siwezi au nimeshindwa. Ukishindwa au ukikosea, una uwezo wa kukaa chini na kuangalia wapi umekosea na kuanza upya. Kwa hiyo napenda kuwashauri wenzangu wote kwamba tusiwe na roho za kukata tamaa, kwamba tunaweza. Ukisema vijana, kuna wazee ambao wameweza kufikisha sasa hivi biashara zao zimedumu kwa miaka 10 au 20. Hawakuanza wakiwa wazee, walianza wakiwa vijana. Kwa hiyo hawakukata tamaa. Kwa hiyo na sisi tusiwe na roho za kukata tamaa. Tunaamini kwamba tutafika na tutafika mbali.
Labda pengine vipi, kuna mpango wa kwenda mikoani na kwa hapa Dar ikoje? Maana ni branch moja.
Yeah, of course nina mpango wa kwenda mikoani kwa baadaye, kwa sababu nia yangu kubwa ni kuhudumia Watanzania wote. Kwa hiyo Mungu akipenda, iwapo majaliwa, tutaweza kufika na sehemu nyingine mbalimbali.
Saluni ni mpya vipi, labda kwa vijana, labda ajira, labda kuna vijana watakuwa wanahitaji waje kufanya kazi?
Mpaka sasa hivi siku hii ya leo ambapo tumeenda kufungua, tayari tumeshaweza kutoa ajira kwa vijana karibia 10. Kwa hiyo kwanza tunashukuru Mungu kwa sisi Connection House of Beauty kuweza kutoa ajira kwa vijana wenzetu, na hicho ndo kikubwa ambacho nadhani kinanipa furaha na faraja ndani ya moyo wangu kwamba na wao waweze kuhudumia familia yao kupitia kitu ambacho mimi niliweza kukaa na kukifikiria.